I'm Robert Kipkorir, resident of Baringo County. Yangu itakuwa mambo ya handshake. Tumeona kwamba handshake intention yake ilikuwa ni kujenga nchi ya Kenya na kuleta amani na kuleta communities wengine wafaidike. Lakini tumeona sasa handshake, watu wamemisuse handshake. And I want to tell our president, we respect you so much. But reaching a status, sisi wengine wanaita viongozi wengine washenzi, alafu maendeleo inaenda kwingine. Tunaomba kwamba heshima lazima idumu, ama sisi tuseme kwamba tuende uchaguzi basi. Kama rais ameenda ODM, atuambie ameenda ODM, sisi tutafanya uchaguzi, tuchague rais mwingine ambaye tunataka maendeleo, because tunaona wale wanafaidika sasa sio sisi watu wa Rift Valley, si watu wa Central, ni watu wengine wamefaidika kwa maendeleo. So we are saying that if the president is not going to hear our plea, let's go for fresh elections, and then we'll choose another president. And remember, as far as Baringo and Rift Valley is concerned, Ruto is our kingpin. After Moi, Ruto took over. So sisi tunaheshimu Ruto, yeye ni kiongozi wetu, na mwenye ametusi Ruto, ametusi watu wa Baringo, ametusi watu wa Rift Valley na Kenya mzima, ambao waliamka asubuhi sana mapema kwenda kupiga kura. Na tulipiga mara ngapi? Mara mbili. So tunaomba tu kwa heshima, na tunaheshimu rais sana. We respect him so much. Tunamheshimu rais na pia tuheshimu. Heshimu watu wa Baringo, heshimu wazee. Kuna wale wazee, some people use their resources kutoa watu mashinani pale, wakongwe, wagonjwa, kuhakikisha kwamba they needed a government, a government ambayo itawaongoza na itajali maslahi yao.
I'm Frankly Toroitich, a youth supporter of the Deputy President from Baringo County. I want to say this way concerning the rumbles and maybe those shaking the Deputy President. We are behind Deputy President William Ruto fully. And I want to tell those officials in the JB party that they should respect the Deputy President as the deputy party leader. Starting from our Secretary General, Raphael Tuju, is the SG, and Dr. Ruto is the deputy party leader. And the MOU says that even the president said he will lead for 10 years and the deputy president will lead for 10 years. So I don't understand when the Secretary General and the Vice Chair are now talking and they are saying there is no guarantee that the deputy president will be the flag bearer in 2022. What are these? If they need respect, they should respect the deputy party leader. And again, I want to say this Murathe guy and Raphael Tuju, they were people who were just picked from nowhere. They were not in the TNA and they were not in the URP. They were just picked in the, yani kwa heshima ya rais na deputy. Wakapewa, mwingine akapewa kuwa katibu mkuu, mwingine akapewa kuwa vice chair. But these guys were just picked from nowhere. Walirogotwa. Na sasa lazima waonyeshe heshima kwa naibu rais. Kitu lingine nataka kusema, sisi tukiwa watu wa Baringo, sisi tukiwa watu wa Bonde la Ufa, tulisimama na rais mwaka wa 2013, tukasimama na rais mwaka wa 2020, 2017 mara mbili bila pingamizi. Na sisi tulisimama ndio tukuwe na amani kati ya jamii mbili, jamii yetu ya Kalenjin na jamii ya Kikuyu. Hatukutarajia kuwa itafika siku wale wenzetu ndio watatukosea heshima kama sisi. Wache ikue ni mahali pengine, lakini si eneo la kati. Wanaenda kinyume na naibu rais. Lingine nataka kuongeza ni kuwa kama tunaelekea 2022, sisi tunajua kiongozi ambaye atasimama urais kama watu wa Bonde la Ufa Ni William Samoei Ruto.
Kwa majina naitwa Almeida Yabei, mkaaji wa Baringo. Kwa niaba ya sisi Baringo tumehuzunika sana kwa yale ambayo yanaendelea sasa kwa Kenya yetu. Tumestuka sana kuona kwamba rais ambaye ni Uhuru Kenyatta ameonekana kidogo anataka kufanya kazi bila deputy president. Na sisi kama wakaaji wa Baringo na Rift Valley kwa ujumla tulipigia kura Jubilee 100% kwa sababu ya William Ruto. Na sasa hii tumeshangaa kabisa, hii Raila anafanya nini kwa serikali? Uhuru hajatuambia hii handshake ulikuwa na maana gani? Kwa sababu tunaona yale ambayo yanaendelea sasa, handshake imekuwa misused. Wanasema ni kubuild bridges, lakini sisi kama supporters wa William Ruto, hiyo handshake iko pale kudhulumu Mheshimiwa Deputy President. Na tunataka kuomba Mheshimiwa Rais, sisi tunajua uko pale kwa sababu ya Deputy President. Na kama sasa hivi mambo yameendelea namna hii, mnataka kufanya kazi bila Deputy President, tunaomba hii serikali ikuwe dismantled. Twende tupige kura ndio tujue nani ni nani kwa ile race itakuwa. Kwa hivyo tunaomba heshima kama supporters wa Deputy President, na pia tunaomba heshima kama sisi watu wa Rift Valley. Hatukuwa natarajia mtu wa Central Province ama Mountain Kenya kukua katika front line kuongea mbaya kuhusu Deputy President. Hiyo tumehuzunika sana. Ingekuwa ni mtu kutoka mahali pengine, wala sio Mountain Kenya. So tunataka heshima, heshima kwa Deputy President. Asante.
But I want to address one issue about what the president uttered yesterday and from what has been happening across the Jubilee Party with respect to our deputy president. I just want to address David Murathe and remind you that when the deputy president and the president agreed to work together in 2013, I don't believe and I never had any utterance from you reminding the Kenyans that the constitution says if Ruto becomes deputy for 10 years, that is his end. Kindly, cheza line yako, wachana na DP. Bwana President, wakati wa handshake you told us mambo ya matusi imeisha na tusameane na tufanye kazi pamoja, let us build bridges na tupeleke Kenya mbele. Now unaita sisi washenzi, we demand an apology and we demand respect as voters and as supporters of the deputy president. All the other backers, the barking dogs, hold your horses. And if the president and his allies think that maybe hii maneno ni rahisi, call off the government. Wacha tuende uchaguzi, then the DP asimame kando, wengine wasimame kando na hii mambo ya handshake, then we see who is who. Asante sana, mimi naitwa Hillary.
Sisi msimamo yetu kama vijana ambao bado tunaelekea wao kuwaomba hawa kura ya naibu rais, sisi msimamo yetu ni kwamba sisi tuko nyuma ya naibu wa rais, na yale yote ambayo rais amekuwa akisema, sisi tungependa kumwomba yeye amain akuwe na uhusika mkuu katika kujali maslahi ya mwananchi ya Kenya kwa mambo ya matamshi yake vile ameongea. Sisi tungependa kuomba Mheshimiwa Rais, yale yote amesema sisi tumesikia kama wananchi ya Baringo na kama vijana ya Kenya. Tumefuatilia yeye aweze kurekebisha matamshi yake kuhusiana na mambo ya vijana na wananchi wa Kenya kwa ujumla. La pili, wale watu ambao wamekuwa kwa chama ya Jubilee, hiyo ndio chama sisi tulifuata sababu ya naibu wa rais. Yeye alikuja kutuomba kura, na kwa sababu yeye ni mwenzetu ya jamii ya Kalenjin, sisi tukakubali na sisi tukawa nyuma yake, ndio rais akawa president ya Kenya. Sisi tungependa kumwomba rais, wale watu wameongea kutoka eneo lake, tumesikia yale wamesema, na sisi tunajua mwenye mbwa ni nani. Aweze kushika mbwa wake Hata kama ametoka kwa Jubilee, hiyo mbwa aende, asiende kupweka tena. Awachane na mambo ya kuongea kuhusu mambo ya chama ya Jubilee, na mwenyekiti ya Jubilee aweze kutengeneza mambo ya Jubilee ikae kwa njia ile inafaa. Sisi kama watu ya Baringo na watu ya Rift Valley kwa ujumla, tumeona yale yamesemwa na tulimuunga mkono rais sababu tulijua ya kwamba atarudishia sisi mkono. Lakini kama hiyo mambo ya kurudisha mkono haiko, sisi awachane na sisi. Waje naibu rais aombe kura kwa jamii yeyote ambayo iko Kenya hii. Apewe kura mahali anapewa, asipewe mahali anapewa, asipewe. Lakini sisi tunakuambia tuko nyuma yake mpaka dakika ya mwisho. Fikiri hayo ndio yetu. Sisi tungependa kuomba rais kama kiongozi ya Kenya awachane na matamshi ambayo yanaweza kudhuru Wakenya.